Nikwambie, unavyojiamini na watu tunajiamini hivyo hivyo. Wewe umesema biashara zetu feki, na sisi kwenda mahakamani lazima nikupeleke mimi kama mimi Mama Bonge nakupeleka mahakamani. Umeharibu biashara, nikiwa mtaji wangu nimepewa juzi kafungua ofisi. Uje ukanioneza hiyo biashara feki ni ipi? Ili na mimi nichukulie sheria wale walionuzia.
Mama Bonge, umenikumbusha kwenye baadhi ya interview ambazo zilizofanya muda kidogo, miezi kadhaa nyuma, ulizungumzia changamoto ambazo ulizipitia kwenye biashara.
Huwezi, kaombe TBS.
Kwa maana kuna mtaji mwingine ambao uliupata na ukaanza kusimama.
Nimepata mtaji mwingine nikaanza kusimama, na ndio hivyo nimemwambia Mama Samia naye aniangalie changamoto za biashara. Nilikuwa nafanya vile vipodozi vya haramu, nimeacha hela imemalizika huko, wanisaidie duka, unaona liko leupe, nimekopa kopa tena. NIFFER ananiletea habari si Nisa, sijui NIFFER ananiletea habari sizielewi. Kwa kweli nimedata.